Tarehe 15 kulikuwa kuna mchezo pale Tripoli Stadium ambapo Al Ahli Tripoli walikuwa ni wenyeji wa mchezo wakimkaribisha Simba Sports kutoka jiji la Dar es Salaam, viunga vya Kariakoo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vivyo hivyo pia kwa Young Africans walikuwa ni wageni wa CBE pale Ethiopia. Nipo hapa na Dr. Mohamed, makao makuu ya Global Publishers. Kubwa sana kuangazia game ya jana. E bana, Dr., hali gani?
Salama, niambie ndugu.
Salamu, mambo yanaendaje?
Ah, niko poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
E bana, game ya jana ulipata kuishuhudia, na kama uliishuhudia, uliishuhudia kwa jicho la namna gani?
Wow. Amina. Ah, ni mchezo mzuri, ni mchezo ambao kwanza ulikuwa ni intense football. Mchezo ambao ulikuwa una tension kubwa, pressure kubwa sana. Vikosi vyote vilikuwa bora, vyote vikosi viwili vilikuwa bora sana. Maana yake wazungumzia Al Ahli Tripoli ya nchini Libya ilikuwa bora sana, lakini wazungumzia Simba Sports Club walikuwa kuna ubora wake sana, na umeona kabisa ni kwa namna gani ambavyo Simba wa deserve kuwa moja ya timu sita bora barani Afrika kwa ubora, unaelewa, kwa sababu ya pressure walivyoweza kuizima. Ilikuwa si jambo gumu, si jambo jepesi hata kidogo kuizuia pressure ya Arabu kama ile ambao wanahitaji matokeo kuna ardhi yao ya nyumbani. Atmosphere ya uwanja na mashabiki unaingiza watu 40,000 mpaka 45,000, lakini waliingiza watu 56,000 na sita. Watu 56,000, maana yake unakuonyesha kwamba namna gani ambavyo walikuwa wanahitaji mchezo. Lakini pia angalia amsha amsha ile ya mwanzo mwisho ambayo walikuwa wakifanya mashabiki wa Al Ahli Tripoli. Ni machizi soka hawa hapo unazungumzia, unaelewa vizuri. Lakini Mwalimu Fadlu Davids na mfumo wake wa 4-2-3-1, Leonel Ateba ndio alikuwa mwongoza njia jahazi la kwenye eneo la ushambuliaji, nyuma yake akihudumu Jean Charles Ahoua akikabiliwa na viungo wawili Dibla Fernandes Mavambo pamoja na mtoto kutoka Kigoma Kagoma Ali Yusufu Ali Kagoma aliyegoma kwenda Utopax, bonge moja midfielder defensive wise. Wow. Ni mechi ambayo nilikuwa na hadhi ya nyota 5. It's like unaangalia finali ya CAF Champions League ikichezwa Benjamin Mkapa.
Mbona mapema sana.
Sure kabisa, finali ya CAF Champions League
CAF Champions League finali unaizungumzia kitu kikubwa sana.
ndio ilikuwa hiyo mechi ya jana. Of course, angalia pressure mchezo, dunia nzima ilikuwa naangalia. Ndio mechi pekee ambayo rais wa FIFA ameacha majukumu yake kana itazama ile mechi. Rais wa CAF ameacha majukumu yake kana tazama ile mechi. Umeiangalia mechi kubwa, mechi ambayo ina mshambuliaji amenunuliwa thamani ya bilioni 4 kwenye kikosi kimoja.
Tutoke huko.
Wow, what a game. What a game. Kwa hiyo ni mechi kubwa sana. Kwa hiyo binafsi niseme tu tulikuwa na moment nzuri sana jana, hasa kuwazuia wasicheze mpira ambao wao wameuzoea. Tulitibua kila mpango ambao wao walikuwa wameucreate ndani ya dakika 90 ili wapate matokeo. Ukiwaangalia first half walikuja kuwachanganya Simba ili wapate goli la mapema, ikashindikana. Dakika 15 za mwanzoni tukawazuia, pressure ilikuwa kubwa, mashambulizi yalikuwa ya kushtukiza, wanapiga pasi mbili wapo kwenye goli la Simba. Manake mentality yao au mpango kazi wao ulikuwa ni kupata goli la mapema ili Simba achanganyikiwe. Simba kwa sababu ni matured enough, Mwalimu Fadlu na benchi lake la ufundi ni wakomavu, ni wazoefu, plus quality wachezaji ambao tunao, tukazima mashambulizi hayo na mpango mkakati huo tukauzima, matokeo yake mpaka first half tunakwenda hakuna goli ambalo waliweza kulipata wao wala sisi. Ukiangalia namna ambavyo amecheza Yusufu Kagoma kwenye eneo la kiungo mkabaji, sijaona kwa misimu hii mitano Mtanzania anaweza kucheza kwenye work rate kubwa kama ile ambayo Yusufu Kagoma amecheza. Ni dhahiri shari bwana kaka, nimeamini ule msemo wa wahenga kwetu Kigoma, wanasema wabaya watu,
Wabaya watu.
wabaya watu kaka.
Ubaya wao nini kaka?
Yaani wabaya watu ni wale watu ambao wanakuthaminisha kwa thamani ndogo ambayo sio hadhi yako. Kuna watu wanataka kumsajili Yusuf Kagoma kwa milioni 10 kila mwaka, wanampa milioni 10 na hela yenyewe anapokea duksodusko, yaani anapokea leo milioni 2, kesho 700,000, kesho kutwa apewe 50,000, kesho kutwa apewe 70,000.
Wewe taarifa hizo za nusu nusu umepatia wapi kaka? Taarifa za nusu nusu wewe umepatia wapi kaka?
Unaelewa vizuri? Kwa miaka mitatu apokee milioni 30. Kwa quality ile ambayo ameonyesha Yusufu Ali Kagoma, mtoto kutoka Kigoma anayewaheshimisha Waha na Wanyanyembe, anayewaheshimisha Waha Unazungumzia wa Manyema, wa Bwari, wa Goma na watu wengine wote ambao wako pale. Mtoto yule ambaye amejaliwa miguu yake iliyobarikiwa hawezi kuwa na thamani ya milioni 30. Ni pesa kiduchu mno kaka. Tuwe na haya na uso wa kuona haya. Binadamu ameumbwa na haya. Watu jifunze tena wanaume wanatoka hadharani wanatushapaka press ya waandishi wa habari, unazungumzia milioni 10 ya disco disco. Kweli kaka?
Dokta, sidhani kama mashabiki wa Afrika Kaskazini, ukizungumzia Libya, uzungumzie Morocco na wengineo, mashabiki wake wanahitaji hamasa kama ambayo huwa inafanyika hapa nchini kwetu, visipika vizunguke, wasemaji waongee sana ili waweze kwenda uwanjani. Tumemwona Ahmed akilizungumza ili kwa uharaka zaidi mara baada ya mechi kutamatika, kuwa walichokifanya wale mashabiki, basi Simba Sports nao pia wanatakiwa kwenda kuifanya hivyo. Itakuwa ni rahisi ngumu kiasi gani kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, kuwapa bugdha wale wachezaji 11 wa Tripoli watakaokuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kutafuta nafasi ya kutinga hatua ya makundi?
Sisi kwa Simba kujaza uwanja sio story. Tumeshafanya hivyo mara kadhaa, hata kuna nyakati ambazo ni mchezo unachezwa kwenye manake siku za kazi, manake work day. Tumeshajaza mara nyingi sana, mifano iko hai. Kwa leo mpaka Jumapili, manake tuna siku karibia 5 zimebakia. Tunaweza kujaza uwanja kama wana Simba wote tukajiamua kujitoa. Hakuna Temeke tu peke yake. Yaani unapozungumzia manispaa Temeke peke yake, kiamua tu Temeke tu wajaze uwanja, saa 4 asubuhi uwanja unakuwa umejaa. Unaelewa maana yake nini? Sina shaka tiketi zipo mtandaoni, wana Simba waingie kwenye mtandao wa Ncard kupitia mtandao yao ya simu wanunue tiketi mapema. Wana Simba ambao wanapatikana mikoa jirani, maana yake wazungumzia Morogoro, Pwani, Tanga na maeneo mengine, tunawaomba waje kuiunga mkono Simba yao, tuipeleke Simba group stage ya ligi ya bingwa barani Afrika. Njooni tuishangilie Simba, tuipe nguvu, tuwashabikie wachezaji wetu, tuwape moyo na morali, na hatimaye waweze kutupa ushindi mnono Benjamin Mkapa, na tuweze kuiona group stage ya kombe la shirikisho kwa njia hiyo nyepesi ya mchezo wetu wa nyumbani. Tuna advantage kubwa kwamba tumetoa draw ya bila kufungana katika uwanja wao uwanja wao hawa uwanja wa away. Kazi kubwa iliyobakia ni kwa mimi Dr. Mohamed Hamis na kijiji changu cha wanasimba VIPA wote kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Unazungumzia mashabiki wa Simba wote matawi yote Tanzania. Ni wakati sasa wa kuhamasishana kwenye magrupu ya WhatsApp, Instagram pages, lakini interview mbalimbali kuwaambia wana Simba sasa hivi hatuna kazi nyingine zaidi ya kazi hii, kununua tiketi, kuingia uwanjani, kuishabikia Simba iweze kushinda dhidi ya hawa Waarabu ambao wametufanyia vitendo vya ambavyo si vya kiungwana, kutufanyia vurugu mara baada ya kushindwa kupata matokeo. Sio maelekezo ya FIFA na CAF, sio game, sio tunasema play fair be positive ndio kanuni au tuseme ndio moto au kauli mbiu ya CAF, FIFA na mashirikisho mengine kama TFF. Kutufanyia vurugu maana yake wanaonesha hasira zao kwamba walipanga game plan yao imalize nyumbani, sasa imeshindikana. Wanaona kuna kibarua kizito Benjamin Mkapa, ambako tayari wanajua historia ya Simba, kafa Ahli, kafa Kana, kafa AS Vita, kafa RS Berkane, wakubwa wote Afrika wamekufa Benjamin Mkapa, Wydad Casablanca na mashabiki wao machizi soka walikufa Benjamin Mkapa, wao Al Ahli Tripoli ya Libya ni kina nani wasifa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wameshaiona pumzi ya moto ikichangana na ubaya ubwela Yusufu Kagoma inawatembelea vibaya, ndio maana unaona jazba ilikuwa ni kubwa mpaka akafikia hatua ya kupiga waamuzi, kumpiga marefari wa mchezo, kumpiga assistant referee, lakini kumpiga Aishi Manula na watu wengineo. Kwa hiyo binafsi niseme tu tupo tayari kwa mchezo, na saizi asubuhi nimetawanya message kwa magrupu yote ya WhatsApp wana Simba. Sasa hivi discussion iliyopo ni mechi ya Simba marudiano dhidi ya hawa Waarabu wa kutoka pale Libya. Kila mwana Simba anayechat kwenye WhatsApp za group, chat umesha post tiketi yako ya uwanjani ambao unatakiwa kuingia. Tunataka kufika mpaka siku ya Ijumaa tumefanya sold out.
Sawa. Linaposikika jina la mgeni kwa mzawa, hususan kwenye dirisha lolote la usajili, sio kubwa sio dogo, anapewa nafasi zaidi ni mgeni kuliko mzawa.
Lakini imekuwa tofauti kwa eneo ambalo anahudumu Che Malone Fondoh na Abdulrazak Hamza, kijana wa Kitanzania ambaye ana uwezo wa kuziba mianya ya makosa ambayo yatafanywa na watu wengine kwenye eneo lake la ulinzi. Nini ambacho unaona anacho cha ziada Abdulrazak Hamza na anamkalisha pembeni Chamou Karaboue?
Confidence, kujiamini, lakini akili, anacheza kwa akili kubwa sana, lakini footwork yake, body fitness ya hali ya juu sana, lakini technical ability ambayo anayo ku define moment za mshambuliaji hatari mwenye thamani ya bilioni 4 kama Christopher Mabululu, anakimbiaje, anawekewa mpira wapi, atapigaje, ni mdhibiti kwa aina gani. Inahitaji mchezaji mwenye IQ kubwa, mwenye technical ability kubwa, mwenye body fitness ya hali ya juu, mwenye confidence kubwa na weledi mkubwa sana kama alionao Hamza Abdrazaki Mohamed, bwana mdogo huyu, miaka 12, hata kubarehe bado. Unanielewa vizuri?
Hiyo umeongezea wewe miaka 12.
Mimi ndo nimekuambia mimi sasa, si ndio unanielewa mimi Dr.
Sawa.
Mohamed Hamis?
Hiyo sawa, umeongezea kama kinogesho.
Hata kubarehe bado. Kwa hiyo kijana huyu ukiangalia jana Christopher Mabululu kapiga shot on target ya mguu hii moja dakika 90.
Moja.
Angalia kuna moment kapelekewa mpira kutoka kwa Thierry Manzi, imekwenda kwa Christopher Mabululu kwenye pesi ya wide ya kulia. Bwana mdogo aliachwa hatua mbili. Alichokifanya yule bwana mdogo ni kuingia uvunguni mwa Christopher Mabululu, akapiga stride tackling, akaondosha mpira.
Slide tackling.
Wow, what a player, what a center back. Bwana mdogo Abdrazaki Hamza is a real player to watch. Unaona vizuri? Ni mchezaji ambaye ana kivutio kikubwa sana, ni mchezaji ambaye anakupa assurance ya usalama kwa 100% zaidi ya jeshi la sungusungu ambayo linasumbua vijana wetu mtaani. Unaona vizuri? Kijana huyu anailinda eneo la back four kama vile jeshi linavyotulinda kwenye mipaka yetu Tanzania tusivamiwe na maadui. Ni bonge moja ya center back ambaye mimi binafsi nimempiga big yes kabla hata hajafikisha mechi 5 za NBC Premier League. Angalia alivyoingia Akwara, mshambuliaji mwingine akawa two double striker, namna ambavyo alivyokuwa communicate na Che Malone Fondoh, yani walivyokuwa wanafanya mapishano, nani aende nani abaki. Very fantastic. Nimependa sana, na ndio maana Fadlu Davids amekuwa akimwamini sana huyu kijana kutokana na utumulifu wa majukumu ambayo anaofanya kwa 100% ndani ya uwanja wake. Lakini mzungumzie Debora Fernandes Mavambo, ball dancer huyu, ball brain huyu, mchezaji mwenye maarifa hali ya juu sana.
Tunakuja huko ila umejiongeza.
Ukimwangalia utafikiri ana uzoefu wa miaka 10 kwenye CAF competition. Akikubwa mchezaji ambaye hana uzoefu wa CAF competition, lakini angalia ambavyo anacheza, miguu yake ni asali, asali ina asali tamu mbichi ya Tabora ambayo inazaa ndani yake tende, tende ambayo inazaa ndani yake harua, harua ambayo inazaa ndani yake fitina ya kufanyiwa mashambulizi ya hatari au kuchezewa rafu kwenye katikati, kwenye eneo la dimba, kama ambavyo kwa kila baada ya dakika 10 yeye ndio kumaongoza kuchezewa rafu mechi ya jana. Huyu ni Debora Fernandes Mavambo. Angalia anazunguka katikati ya mpira kama tiara ndani ya kijiji, yani yupo katikati, wanarotate wachezaji karibia 5 mpaka 6, lakini pasi inafika, anachukua mali, anaondoka. Huyo ndo Debora Fernandes Mavambo. Na niliwaambia watu kwamba huyu ndio kiungo bora wa msimu tangu mechi ya Tabora United. Niliwaambia huyu ndio kiungo bora wa msimu.
Mechi ya kwanza tulitosha kusema
Niliwaambia huyu ndio kiungo bora wa msimu ambaye tuzo yake anapaswa kupewa mapema na bodi ya ligi, wanamkawiza tu kumpa tuzo yake. Angalia gifted player ambaye amebarikiwa na Mwenyezi Mungu, Debora Fernandes Mavambo, bonge moja ya work rate. Lakini
Turudi nyuma kidogo kwa sababu umetoka kwa mlinda mlango umesogea hapa eneo la katikati. Turudi tena eneo la nyuma. Kuna mtu anaitwa Pimpini Musa Kamara. What a comment kwa nini comment yako kwa mchezaji huyu ambaye tumeona kazi kubwa ambayo ameifanya siku ya jana. Tumeona namna ambavyo anazidi kudhihirisha kwa wanasimba kuwa anastahili kuwa golikipa namba 1 kwa kikosi cha Simba Sports.
Kamara what a keeper, ndo super keeper tunasema. Ukisikia maana super keeper ndo yule. Angalia kuna moment moja kama asingetokezea ilikuwa kamba ile. Mpira kwa mguu kifuani akaweza kutoa juu. Musa Kamara ukimwangalia namna ambavyo anacheza, unaweza ukasema Simba wasajili mchezaji yote aliye golikipa mwingine.
Lakini yeye ni mwanadamu, Otifa akiumia. Yeye ni mwanadamu, Otifa akipata kadi. Unanielewa? Ndio maana unakuta kuna Ali Salim, kuna Ayubu Lakledi, kuna Aishi Salum Manula. Kila mchezaji unayemgusa ni quality. Ali Salim katoa clean sheet mbili za international game dhidi ya timu ya taifa.
Kuna kijana mwingine umemsahau.
Mohamed Ferouz. Kaka, hiyo Simba inatisha brother. Yaani Simba sasa hivi ni raha tupu kaka. Simba imerejea kwenye ubora wake kaka. Simba tunatengeneza timu inatupa maisha sasa. Kaka, namna ambavyo anacheza yule bwana mdogo Musa Camara ni zaidi ya golikipa, kwa sababu timu ikifanya transition to attacking, yeye anasogea juu, anakuwa ni mmoja wa wachezaji. Anaweza kupokea pasi, kupiga chenga, kupiga kanzu, tobo na kaanzisha mashambulizi. Unaelewa? Timu ikikabwa, manake ikiwa haina mpira off possession, yeye anakuwa ni goalkeeper na beki. Unaelewa vizuri? Ndio faida za huyu bwana mdogo. Mipira ya juu hamna hata mmoja ambaye hajawini. Unanielewa vizuri? Angalia namna ambavyo tulikosa kosa goli kwenye first half, nadhani huku kulikuwa imekuja kushoto ame drive ikapigwa pale kwenye engo kwa amesimama kipa akatoa. Jana kafanya save za hatari nne ambazo obvious zingekuwa magoli. Goalkeeper Musa Camara ameweza kutendea haki nafasi yake. Ameweza kutendea haki nafasi yake. Ameweza kutendea haki nafasi yake vizuri sana. Kwa hiyo niseme tu tuna goalkeeper mzuri ambaye anatusaidia sana kwenye mashindano ya CAF competition, lakini pia NBC Premier League. Tutafanya vizuri sana. Uwepo wa Musa Camara unawakumbusha majukumu mengine. What me dakika moja. Just nisubiri dakika moja.
Ah, nikusubiri dakika moja. Ah, okay, sawa.
Dakika moja. Yes.
Naona mambo ya Yanga.
Kwa hiyo unatukumbusha majukumu kwamba klabu ya Simba ndio aina ya wachezaji ambao inatakiwa kuwa nao. Kwa kila namba moja tuna wachezaji wenye quality kubwa zaidi ya 3 mpaka 4 5. Sio vizuri? Ukigusa namba 2 kuna Shomari Kapombe ambao jana alikuwa bora sana. Makosa yake mengi ambayo amekuwa akiyazalisha jana hatukuyaona. Kuna mbadala wake Kevin Kijinai, ni mashine ya kusaga na kukoboa. Quality. Ukimgusa namba 3 Mohamed Zimbwe Junior, kuna mbadala wake Valentin Nouma. Quality. Ukimgusa Shemaroni Fondo, Abdulrazak Hamza, kuna mtu mmoja Shamu Karaba, hatari. Unanielewa? Eneo la kiungo kila unayemgusa una namba 10 ndani Jean Charles Ahoua, nje una mtu mmoja anaitwa Awesu Ali Awesu, hapo hajapasha kuingia ndani. Si unanielewa vizuri kaka? Goli una Musa Camara, nje una mtu la clean sheet za international competition za qualifier AFCON mwaka 2025 Ali Salim dhidi ya national team Taifa Stars. Unanielewa vizuri kaka? Si unanielewa vizuri hapo?
Nakuelewa dokta.
Unamweka Joshua Mutale, nje kuna bwana mdogo amekaa anasubiria kuingia ndani, chuma kwelikweli, Ladaki Swale Karabaka wako nje pale, quality. Una Leonard Ateba ameanza nje, una Steven Desse Mukwala, quality. Ndio Simba tunaitaka sisi kaka.
Tumalize au tuishie hapo hapo, tuendelee?
Kaka, tukutane kimataifa. Naitwa Dr. Mohamed Hamisi, tukutane Jumapili full house, watu waje wajae, waje waenjoy mpira.
Kwa hiyo mpinzani wako hutaki hata kumwongelea hata kidogo.
Hakuna mpira pale.
Eh?
Hamna mpira pale.
Kwa Yanga hamna mpira.
Hakuna mpira gani?
Goli amepata goli moja.
Yanga sio timu kaka. Hiyo timu hata Sinza Star timu Yanga inafanya vizuri.
Young Africans.
Kabisa, CB hata Sinza Star tunashinda. Kuna timu pale kaka.